Penser que lorsque toute la gloire de
Wazia kwamba wakati utukufu ya wale wote waliojifanya wa muhimu itakapokuwa imemalizika, lakini utukufu ya Bwana itadumu hata milele na milele.
l'éternité de puissance,
Ni kitu fulani cha nguvu kwamba watu wanaweza kuwa hapa chini kuwa na maonjo ya utukufu ambayo tutakayokuwa nayo siku moja.
les hommes un avant-goût de la un jour. Le Seigneur, en effet, a promis que
Bwana aliahidi kwamba ulimwengu haitaniona, lakini nyinyi mtaniona na nitajifunua kwenu.
ne verra plus mes révélerai. Et celui à qui il se révèle,
Na yule anayejifunua kwake anatoshwa kutoka dunia hii, kwenye dunia hii.
il est arraché de nous sommes encore dans ce monde, mais plus rien ne nous.
Tungali kwenye dunia hii, lakini hakuna kitu kinachotushika.
Nous sommes détachés.
Tumetengana.
Et celui qui ne l'est pas encore,
Na yule ambaye hajakuwa hivyo hapa karibu atatengana.
Dieu fait en sorte que certaines choses tournent mal, tout ne se passe pas comme nous voulons.
Mungu anafanya ili mambo fulani yaweze kutembea vibaya, ili mambo yote yasitembee kama vile vilivyohitaji, na tuweze kusema ndani mwetu eti naacha masumbuko hii yote, lakini Bwana sasa tutoshe utuingize katika utukufu wako.
Nous disons en nous-mêmes, je laisse cette tracasserie ici, Seigneur,
Mara nyingi inapaswa kuwa hivi, na tunaanza kuingia
Parfois, ça doit en être ainsi. Et nous commençons à entrer en conversation avec le Seigneur et
ndani ya maongezi pamoja na Bwana, na tunamuuliza Bwana, kwa nini inapaswa kwamba hii na hii iweze kufanyika?
fallait-il que ceci ou cela se produise? Nous ne le savons pas maintenant.
Na ijapokuwa kama hatujaijua, lakini siku moja tutatambua kwamba ilikuwa ni kitu njema,
Nous n'avons peut-être pas eu la réputation et le travail
kwamba hatukuwa na hali nzuri ama na kazi na mambo hiyo yote yenyewe ya juu juu kwa ajili yetu,
tout simplement
kwa sababu tu kwamba Bwana aliweza tu kutuongoza kwenye njia
guidé sur un chemin d'humilité.
ya unyenyekevu.
Il laissera se produire certaines choses
Ataacha kufanyike kitu fulani ambacho kitakuwa kitu ya kunyenyekeza.
une humiliation. Je vous le dis, celui qui est humilié,
Na nawaambia sasa, kwa sasa mtu mwenyewe hajaweza kunyenyekea atakuwa hivyo siku moja.
nous n'avons pas à nous inquiéter.
Hatuna haja ya kujisumbua.
Celui qui n'a pas encore fait l'expérience de l'humilité nécessaire
Yule ambaye hajafanya mazoezi ya unyenyekevu ya kujaa ya ujao ama ya unyenyekevu mbele ya Bwana,
ou de l'humiliation, l'humilité nécessaire,
unyenyekevu iliyo
qui est nécessaire pour la préparation
ya lazima kwa ajili ya matayarisho ya ujao na kumalizika kwa kanisa bibi harusi, mtu huyo ataweza kuipata naye hapa karibu, kwa maana saha imefika na kuja kwa Bwana ineko kwenye mlango, na kumalizika kwa mambo yote ambayo Mungu aliyojipangilia kufanya yote inapaswa kufanyika hapa karibu.
devra encore la prendre bientôt. Les choses qui posées doivent maintenant se faire. Donc toujours notre attention,
Ni kusema sasa tuweke mania yetu kwa Bwana na sio kunungunika na sio kusema sema na kuweza kukata tumaini, lakini tuweze kusema Bwana, najua kwamba haufanya makosa kama vile unavyoongoza, nami nataka kufata hivyo.
ne pas murmurer, ne pas se plaindre. Tu ne fais pas d'erreur. Comme tu conduis, je veux suivre. C'est difficile.
Lakini mara nyingi ni vigumu pamoja na akili na kuelewa kwa mtu.
Avec l'intellect, avec la humaine, nous pouvons juger et dire, Seigneur, bien, cela va mieux, et ainsi de suite.
Tunaweza kuhukumu na kuweza kusema Bwana, ile inatembea vizuri, ile inatembea vizuri, lakini sasa kwa nini ni kwangu mimi ndipo hii na hii inaweza kunifikia?
Pourquoi est-ce que à moi qui ceci et cela doit arriver? Je le répète, nous ne pouvons pas
Nairudilia ingine mara mmoja, hata kama hatuwezi kuweza kuangazia yote vizuri ama kuelewa yote hapa vizuri, lakini siku moja itafika wakati tutakapokuwa tumetambua, tutashukuru Bwana na tuweze kusema Bwana asante kwa sababu uliweza kutembea pamoja na sisi katika njia hizi zilizotusaidia ili tuweze kunyenyekea na tuweze kuweka matumaini yetu ya ujao ndani mwake.
élucider le Seigneur d'avoir couru avec nous qui nous permis à humilier et à mettre notre espérance tout entière en lui. Ce matin, j'aimerais parler de quelques passages bibliques
Leo asubuhi nilitaka kusema kuhusu maandiko fulani za Kibiblia ninaokuwa na wazo kwamba wakati Mungu anaporuhusu kitu fulani kipitike katika habari ya wokovu,
penser permet que quelque chose alors qui sont
kunapitikana kama mambo iliyo ya kimaajabu.
justement le ministère de Frère Branham
Na sana sana huduma ya ndugu Branham
était tellement surnaturel
ilikuwa ya kimahajabu kwa hatua aliweza kuchukuliwa pia katika ulimwengu mwingine na akaweza kutumikishwa na Mungu muhali ya kimahajabu.
qu'il a été même transporté dans un autre monde, a pu être utilisé par Dieu d'une manière très particulière. C'était dû au fait qu'il pouvait dire le 6 mai
Ilikuwa ni kwamba angeliweza pia kusema tarehe 6 mwezi wa 5 ama tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 1946 jioni, Malaika wa Bwana alikuja na akaniambia hiki na hiki.
vers le soir, l'ange de l'Éternel est venu Aujourd'hui,
Nalitaka leo ni kuonyesha kulingana na maandiko matakatifu kwamba Mungu anatembea pamoja na kanisa njia ambayo iliyoanza muhali ya kimahajabu na itakayomalizika muhali ya kimahajabu.
démontrer à partir que Dieu suit avec l'Église un chemin commencé de manière surnaturelle et qui s'achèvera surnaturelle. Je voudrais commencer tout de suite
Nilitaka haraka haraka kuanza kwa sura moja ya Ufunuo,
par le premier chapitre et pour le dire aussi tout de suite, je me réfère à ce que le Seigneur a au milieu de nous.
na kwa kusema hapa haraka haraka nashilinganisha na yale ambayo Bwana aliyosema katikati yetu, mahali kwenye aliposema, wakati aliposema eti ni ninyi ndiyo mliosikia maneno ya malaika.
Il est dit, il a dit, entendu des paroles d'ange. C'est en fait l'occasion pour moi,
Ni kwangu sasa kuweza kuizungumzia ndani ya Ufunuo.
dans Apocalypse, je lis chapitre 1, verset
Nasoma sura 1 mstari wa kwanza.
Révélation de Jésus-Christ que Dieu lui a donné pour faire connaître à ses serviteurs les choses qui doivent arriver bientôt, et il
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumishi wake maneno yaliyopaswa kuwa upesi. Naye
l'a fait connaître
akatuma kwa malaika yake kuonyesha mtumishi wake Yohana.
des signes par l'envoi de Lorsque Paul
Wakati Paulo
prêche l'évangile, parle des dons de l'Esprit,
anapohubiri Injili, wakati anapozungumza kuhusu makarama za Roho, wakati anapoandika kuhusu meza ya Bwana na kuhusu ufufuko wa kwanza, kuhusu mambo yote ya kimafundisho,
lorsqu'il écrit sur le souper du Seigneur, sur la résurrection, sur tout, sur les choses doctrinales, nous ne lisons pas
hatusomake
des événements de ce genre.
mambo ya kama hayo.
Lorsqu'il s'agit de la parole prophétique, la révélation
Lakini wakati naposoma maneno ya unabii, ya ufunuo, ya siri za Mungu, ya yale ambayo inayopitikana katika habari ya wokovu ya kanisa, tunasoma mara nyingi na haraka haraka mambo ya kimahajabu
de ce qui se fait dans l'histoire du salut de l'Église, nous lisons très souvent et des choses surnaturelles que Dieu a faites dans l'Église et qu'il
ambayo Mungu aliyofanya ndani ya kanisa na
a fait et qu'il a fait connaître à ses serviteurs.
aliyojulisha watumishi wake.
Lorsque Jean est arrivé sur l'île de Dieu lui a envoyé un ange qui lui a tout fait connaître par des signes,
Na wakati Yohana alipofika kwenye kisanga cha Patimo, Mungu alimtumia malaika aliyemujulisha mambo yote kupitia maalama, kupitia maono, mapicha tofauti alizoziona
les différentes images qu'il a vues, il ne les a pas comprises, mais l'ange qui lui a été envoyé avait pour tâche de l'éclairer à ce sujet.
hakuweza kuzielewa, lakini malaika aliyekuwa ametumwa kwake alikuwa na kazi ya kuweza kumwangazia kuhusu mambo hayo.
Je voudrais aussi lire tout de suite la parole de l'Alliance pour que vous sachiez que c'est la manière dont Dieu fait
Nilitaka pia kusoma haraka haraka neno la Agano la Kale ili muweze kujua kwamba ni ile hali ndiyo Mungu anafanya,
que ces choses arrivent.
ndiyo mambo inafika.
Les versets 15 et 16 du chapitre 8 de
Nasoma kwa mstari wa 15 ya sura 8
Daniel 15 et 16.
ya Daniel 8 mstari wa 15 na 16.
Or moi, Daniel, quand je vis la vision et que je cherchais à la comprendre, je vis tout à coup quelqu'un qui se tenait en face de moi et qui avait l'air d'un homme.
Na ilikuwa wakati mimi, hata mimi Danieli nilipokwisha kuona maono na kutafuta kuyafahamu, na tazama, akasimama mbele yangu mmoja kwa mfano wa mtu.
Et j'entendis une voix d'homme du milieu de l'Ulaï qui cria et dit, Gabriel, explique-lui vision.
Nikasikia sauti ya mtu katikati ya Ulai iliyoita na kusema, Gabrieli, fahamisha mtu huyu maono.
Vous pouvez continuer à lire.
Mnaweza kuendelea na kusoma, lakini tunatambua kwamba hapa inahusu nini.
Mais nous remarquons ici de quoi il s'agit. Daniel voit une vision.
Danieli anaona ono, hakulielewa, na kisha haraka Gabrieli akaonekana pale akiweza kutuma ili aweze kumwelewesha yale aliyoona na kuweza kumpatia maana.
Il ne la comprend pas. Et soudain, Gabriel, là, chargé de lui expliquer ce qu'il a vu et lui en donner la signification. Nous lisons quelque chose de similaire dans Daniel, chapitre 9, du verset 20.
Tunasoma kitu fulani cha kufanana hicho katika Danieli sura 9 mstari wa 20.
Daniel 9, verset 20.
Danieli 9 mstari wa 20.
Tandis que je parlais et ainsi, que je priais, que je confessais mon péché et le péché de mon peuple Israël, que je présentais mes supplications pour la montagne sainte de mon Dieu,
Na wakati nilipokuwa nikisema na kuomba na kukiri dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuleta kusihi kwangu mbele ya Bwana Mungu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, ndiyo wakati nilipokuwa nikisema katika maombi, mtu yule Gabrieli ambaye nilimwona katika maono ya kwanza akirushwa upesi,
mon Dieu, je faisais encore ma prière, l'homme Gabriel, que j'avais déjà vu auparavant dans la première vision, vint précipitamment voler vers moi au moment du sacrifice du soir. Il voulait m'éclairer et s'adressa à moi clairement.
alinigusa karibu na wakati wa toleo la magharibi,
Daniel, je suis déjà venu ici pour t'aider à comprendre correctement.
akanifundisha na kusemezana nami Eti e Danieli, nimekuonekana kwako ili niweze kufahamisha maneno haya, na wakati nilipoomba na neno litoka, nimekuja nikufahamishe maneno haya, kwa maana wewe umependwa sana.
Lui Parole de Dieu et je suis venu te donner est un homme particulièrement attentif
Kwa sababu hii, fikiri maneno haya na kufahamu maono.
de bien comprendre révélation. Ce sont les paroles que Gabriel a adressées
Haya ni maneno ambayo Gabrieli alipomwambia Danieli. Alikuwa na kazi, alikuwa na kutumwa ya kuweza kumwonyesha na kumjulisha yale aliyokuwa ameona katika maono, lakini ambayo alikuwa haelewa.
pour lui faire connaître qu'il avait vu mais qu'il ne comprenait pas. Devrais-je dire quelques
Akose naweza kusema maneno fulani leo asubuhi kuhusu huduma ya ndugu Branham ili tuweze kuielewa vizuri.
sur le ministère de frère afin que nous puissions mieux comprendre? Vous savez que l'ange éternel est venu à lui, expliquer le ministère
Mnajua kwamba malaika wa Bwana alikuja kwake, alikuja kumwelezea huduma aliyokuwa amepokea, na akamzungumzia kuhusu yale yapasha kufika ndani ya wakati huu.
et qu'il a parlé de ce qui devait arriver ce temps. L'ange qui lui parlait a mentionné l'exemple du Seigneur Jésus avec la femme au puits.
Malaika ambaye aliyekuwa kumzungumzia aliyesema mfano wa Bwana Yesu pamoja na mwanamke kwenye kisima.
L'ange qui lui parlait a mentionné l'exemple de Philippe
Malaika aliyekuwa akimzungumzia alizungumza kuhusu mfano ya Filipo na alipoleta Nathanaeli kwa Yesu wakati Bwana alipokuwa akimzungumzia, na ingine mifano tofauti ya huduma ya Yesu ambazo tunazopata zikiandikwa katika mainjili, ili aweze kueleza ndugu Branham huduma na karama ya upambanuzi na karama ya ufunuo, ni kusema kwa ujumla, ili aweze kumwelewesha huduma ambayo aliyokuwa amepokea inayopasha kuwa na uhusiano ya kuona maono na kutimiza sehemu la unabii,
amenant Nathanaël lorsque le Seigneur lui a parlé. Et encore d'autres exemples du ministère de Jésus que nous trouvons écrits dans les évangiles pour expliquer à le ministère avec le don de discernement, avec le don de révélation. Donc, en général, pour lui expliquer le ministère qu'il avait reçu, qui serait en rapport avec le fait de voir des visions la partie qui serait donc en rapport la partie, l'accomplissement de la partie prophétique.
ipasha kuwa katika uhusiano katika utimilifu wa sehemu ya unabii. Hayo mambo yote iliambiwa kwake na malaika ambaye aliyekuja kumwona.
Je sais qu'en tant que personne appartenant à des églises nous savons ce qui est écrit dans la Bible, mais nous n'avons jamais entendu dire que de telles choses
Naamini kwamba kama watu walio wa kanisa huru ama kanisa wengine, tunajua kwamba yale iliandikwa katika Biblia, lakini kwamba hatujawahi kusikia kusema kwamba mambo haya
entre-temps.
ilikushaka kuwa imefanyika.
Pourtant, Dieu n'a pas changé.
Lakini Mungu hajabadilika.
C'est seulement une preuve lorsque nous attendons que la même chose produise.
Ni alama tu wakati tunapongoja kwamba hayo mambo mamoja ilifanyika kwa wakati huu.
Que Dieu se préoccupe
Mungu anahusika na kazi yake na taifa lake, na yeye ana hiyo uwezo mmoja ya kuweza kufanya hiyo kitu kimoja kwa wakati huu.
peuple, les mêmes possibilités, même chose à cette époque. Nous verrons que le Nouveau Testament a en fait commencé par des choses surnaturelles.
Tutaona kwamba Agano Jipya nayo ilianza na mambo ya kimaajabu, na tutaweza kurudi tena baadaye kwa Ufunuo ili tuweze kuona kwa nini ilikuwa imeambiwa kwetu hapa eti ni nyinyi ndiyo mliosikia maneno ya manabii.
Et nous reviendrons à l'Apocalypse pour voir pourquoi il nous a été dit ici, vous avez entendu les paroles d'ange. Si nous voulions commencer par Matthieu, Marc ou Luc, nous pourrions lire partout quelle manière le Seigneur a donné des instructions lorsque le temps est venu, la parole de Dieu devait s'accomplir.
Kama tunaweza kuanza na Mathayo na Marko ama Luka, tunaweza kusoma mahali pote, mahali namna gani Bwana aliweza kupana maagizo wakati saha ilipofika neno la Mungu ambalo lilipasha kutimilika, ili mambo yaweze kuwa karibu moja kwa nyingine.
Pour que les choses soient proches les unes des autres, lisons 1, 2,
Tusome kwa sura moja ya Luka na tuonyeshe hapa mawazo fulani ya mstari wa 8.
et soulignons ici quelques pensées. Luc
Luka 1 mstari wa 8 inaandikwa hapa,
Un jour qu'il devait, Zacharie, dans l'ordre
alipokuwa Zakaria alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani
accomplir le service de sacrificateur devant Dieu.
katika taratibu za zamu yake mbele ya Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilikuwa imeanguka juu yake kuweza kutumika katika hekalu la Bwana
Coutume sacerdotal, entrer dans le temple et y offrir tandis que toute la foule priait
kuchoma uvumba, na makutano yote
du parfum, Seigneur apparut à la droite
ya watu walikuwa wakiomba nje saha ya kuchoma kwa uvumba, na malaika wa Bwana akaonekana kwake akisimama upande wa kuume wa madhabahu ya kuchoma uvumba.
afin Zacharie fut saisi de crainte le saisit.
Zakaria akafadhaika wakati alipomwona woga ukamshika.
Lui dit, car
Malaika akamwambia, usiogope Zakaria, kwa sababu maombi yako yamesikiliwa, na mke wako Elizabeti akakuzalia mwana, na utamuita jina lake Yohana.
exaucé femme Élisabeth t'enfantera le nom de tu en éprouveras de la joie.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, Na tena wengi watafurahi kwa kuzaliwa kwake, maana atakuwa mkubwa mbele ya Bwana, na hata kunywa mvinyo wala malofu, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata toka tumbo la mama yake.
Il sera grand devant le Seigneur, il ne boira ni vin ni enivrante, et il sera rempli de l'Esprit Saint dès sa naissance. Je dois peut-être m'interrompre ici pour vous dire ce que nous venons d'entendre et ce que nous lisons maintenant ici, c'est des paroles d'ange.
Akose naweza kusimamia hapa ili niweze kuambia yale tunayosikia sasa hapa na yale tunayosoma hapa ni maneno ya malaika, na hiyo ndiyo Zakaria aliyosikia toka kinywa cha malaika ambaye aliyemtembelea wakati alipokufanya kazi saha ya maombi,
C'est ce que Zacharie a entendu de la bouche de l'ange qui l'a visité lorsqu'il exécutait dans le prière son service et qu'il présentait
kazi yake na kuweza kuleta maombi yake kwa mbele ya uso ya Mungu. Na tutasikia tena ingine yale malaika alimwambia, mstari wa 16,
verset 16. Il ramènera au Seigneur leur
na wengi wa wana wa Israeli
fils
atageuza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele yake mwenye roho na nguvu ya Eliya kugeuza mioyo ya baba kwa watoto wao na kugeuza waasi kwa akili za wenye haki na kufanya tayari watu waliotengenezwa kwa Bwana.
précédera et la puissance pour ramener le cœur des pères vers les enfants et les désobéissants à l'esprit des justes afin de créer pour le Seigneur un peuple bien préparé qui lui soit Jusqu'ici, nous avons entendu des paroles d'ange.
Mpaka hapa tuliweza kusikia maneno ya malaika, na kama tunatambua kwa umakini gani huyo malaika hapa aliyekuwa amemzungumzia aliweza kupanga mambo na kuweza kueleza muhali ya wazi na ya kukamatika neno la unabii ambalo lilikuwa likitembea na wakati huo na ikitembea kwa huduma ya Yohana.
Précision, ici, qui a maintenant parlé, formuler les choses de manière prophétique, ça, et plus précisément au ministère de Jean. Dit ici,
Na kisha inasemeka hapa kwa mstari wa 18, Luka 1 mstari wa 18,
1, verset 18, Zacharie dit alors,
Zakaria akamwambia malaika, mimi nitajua neno hili namna gani?
comment pourrais-je croire si je suis moi-même un vieil homme, femme déjà?
Kwa maana mimi ni mzee na
Alors l'ange lui répondit, Gabriel, debout face de Dieu, et je suis pour te parler,
mke wangu zimekuwa siku nyingi. Malaika akamwambia, mimi ndimi Gabrieli niyesimama mbele ya Mungu, nimetumwa kwako niweze kuletea habari njema hii.
joyeux, muet et
Natazama utakuwa bubu
au jour où s'accomplira cette promesse.
usiweze kusema hata siku ile maneno haya yatakapotimizwa, kwa sababu hukuamini maneno yangu yanayotimizwa kwa wakati wake.
Je t'ai à mes paroles en leur. Là encore, il s'agit de paroles d'ange. Nous voyons
Hapa tena inahusu maneno ya malaika, na tunaona kwamba Mungu ana uwezo ya kuweza kuzungumza hapa chini muhali ya kimahajabu.
la possibilité de parler ici-bas d'une manière surnaturelle. Nous voyons que l'ange n'a pas seulement parlé, mais que Zacharie a également posé
Tunaona kwamba malaika hakuweza tu kuzungumza, lakini kwamba pia Zakaria aliweza kuuliza swali na malaika naye akaweza kumujibu.
l'ange répondu. C'était une conversation celle que nous pourrions
Ilikuwa ni mazungumzo kama yale ambayo tunaweza kuwa nayo hapa mmoja na mwingine, lakini sasa tunapaswa sasa kujiweka kwa nafasi ya waandishi.
l'un avec l'autre. Maintenant, bien sûr, nous devons nous mettre à la des scribes ils ont soudainement
Wakati sasa baadaye waliposikia kwamba mfanyakazi mwenzao Zakaria alikuwa ameishi kitu cha kimahajabu pamoja na Mungu, walikuwa pale sasa wangeweza kusema kwa uhakika, Zakaria, tunakutumainia sana wewe, na tulikuwa kila wakati kuwa na furaha kwa sababu tuko pamoja na wewe, tunakujua kwa miaka hii yote.
leur colère surnaturel avec Dieu. Ils étaient alors hors d'eux et ont pu dire Zacharie, nous avons beaucoup de confiance en toi et nous étions heureux Le jour tu as parlé ici d'un ange
Lakini tangu wakati uliposema hapa kwamba malaika alikuzungumzia,
avec lequel tu as parlé d'une promesse
eti wewe ulizungumzia na ahadi kwamba utakuwa na mwana na nguvu ya Eliya na roho wa Eliya ili aweze kutayarisha mioyo ya wana kwa Bwana na kadhalika na kadhalika,
de la puissance d'Élie et de l'esprit d'Élie pour préparer et Seigneur, ne sera sans doute pas tout à fait vrai.
eti hii haitakuwa kweli, kwa sababu hiyo ndio itakuwa kazi yetu kufanya hivyo.
A des voies et des moyens de parler à son peuple.
Lakini hapana, mnajua Mungu anakuwa na njia na namna ya kuweza kuzungumza kwa taifa lake, na wakati malaika wa Bwana atakapozungumza hawezi kutuambia yale tunapasha kupiga ama tunapasha kupigisha, lakini anapasha kutuambia yale ambayo Mungu aliyosema ndani ya maneno yake.
Et quand un ange du Seigneur il ne nous dira pas faire il nous dira ce que Dieu a fait. Quand Dieu parle, c'est important.
Wakati Mungu anaposema ni ya lazima, ile inakuwa na maana, tunapashwa kuisikiliza.
Cela a une signification. Nous devons l'écouter. Et tous ceux
Na wale wote ambao wanaweza kuelewa,
Et tous ceux qui peuvent comprendre et qui peuvent que le Seigneur peut parler aux gens d'une manière sont
wale wote wanaweza kuelewa na kuamini kwamba Bwana anaweza kuzungumza na watu mahali ya kimaajabu, wanabarikiwa. Kama mtu fulani anaweza kusema oh, malaika wa Gabriel anaweza amenizungumzia.
que l'ange Gabriel sur le visage des gens,
Mnaweza kuangalia kwenye sura za watu kenye wanawaza kwa wakati huo, wanaweza kuwazia kwa wakati huo,
ils prennent la fuite.
wataweza kukamata njia na kukimbia. Wanasema hawa watu eti ni wandawazimu, eti sasa hawazungumzake tu muhali mambo ya kipekee ambayo Mungu aliwazungumzia, ambayo Mungu aliwafunulia kulingana na maneno yake.
Maintenant, ils ne parlent pas seulement de choses particulières que Dieu leur a révélées. Maintenant, il y a même un ange
Eti sasa kuna malaika sasa aliyekuja kwake aliyewaambia hii na hii.
et qui leur a Mais vont
Lakini tunapashwa kuwa makini sana kwa maneno haya mbele ya kuweza kusema kitu chochote.
à ce sujet taire pour sonder les Écritures, pour savoir ce que Dieu a déjà
Tunapashwa kunyamaza ili tuweze kuchunguza maandiko matakatifu, ili tuweze kujua yale ambayo Mungu alishakafanya kwa wakati uliopita.
passé lorsque des choses surnaturelles
Wakati mambo ya kimahajabu iliyo na maana ya kimahabari kwa ajili ya wokovu imepasha kupata utimilifu wake, Bwana alizungumuza na taifa lake muhali ya kimahajabu na akampatia maelezo.
historiques devaient trouver leur accomplissement, le Seigneur parlait et lui a donné des indications. Celle-ci que nous avons lue
Hii ambayo tuliyosoma
était ce que l'ange Gabriel
ilikuwa yale ambayo malaika Gabrieli
a dit à Zacharie.
alimwambia Zakaria.
C'est pas chose floue.
Haikuwa kitu kenye hakikuwa wazi.
Il n'avait pas besoin de deviner où l'ange se trouvait et ce qu'il disait.
Hakuwa na hitaji ya kuweza kuwazia kwenye malaika alikuwa na kuweza kusema, lakini alikuwa akisema kwenye upande wa kuume wa madhabahu ya kuchoma uvumba.
Il était sur le côté droit de l'autel des holocaustes. Parfaitement le contexte.
Alikuwa akijua maana yenye ilikuwa ndani.
Restituer ce qui s'est passé selon les paroles et les événements.
Angeliweza kumrudishia yeye ilipitikana kulingana na maneno na matokeo.
Il n'y avait donc aucune incertitude quant à ce qui s'était passé à cette époque.
Hakukuwa na mashaka hata moja kuhusu yale ilikuwa imepitikana kwa wakati huo.
Retenez bien, c'est le début du temps de grâce, le commencement de la nouvelle.
Mukamate vizuri, hii ni mwanzo ya wakati wa neema, mwanzo wa agano jipya.
Retenez cela. C'est le commencement de la réalisation ce que
Mkamate hiyo, ni mwanzo ya utimilifu ya yale yote ambayo Mungu aliyokuwa amepanga mbele ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, ya yale ambayo alikuwa amefunua na kujulisha kwa manabii katika Agano la Kale, na ni mwanzo ya yale ambayo Mungu aliyoleta kwa utimilifu kwa kanisa la Agano Jipya.
de ce qu'il a révélé des prophètes dans l'Ancien Testament. C'est le commencement Dieu a mené l'accomplissement au cours de l'Église Testament. La première chose que nous lisons est le discours surnaturel ou l'événement ou l'expérience de qui a part directe
Kitu cha kwanza ambayo tunayosoma ni mazungumzo ama matokeo ama mazoezi ya kitendo ya kiungu ya yale ambayo waliopata sehemu kwa yale ambayo Mungu aliyokuwa amefanya kulingana na maneno yake kwa wakati waliopata mazoezi waliopata.
selon ses paroles dans le l'expérience qu'ils ont eue. Et cette expérience,
Na hiyo mazoezi ya kiungu tunaweza kuendelea kusoma tena hapa karibu kwa kuwazia hii wazo hii.
nous pouvons continuer à conclure cette pensée. Même Zacharie
Pia hata Zakaria alikuwa na mashaka ya kuweza kuiamini.
le croit.
Anasema, namna gani inaweza kufika eti mimi ni mzee na mke wangu naye amesonga, amekuwa na siku nyingi, hasa ile itawezekana namna gani?
Cela peut-il arriver? Et ma femme possible. Pensez divinement.
Angeliweza hata pia kuwazia mahali ya kiungu kwa wakati huo, lakini maombi yake ilijibiwa.
Mais ses prières ont été, il n'a pas pu y croire, pas seulement par incrédulité, mais il était peut-être tellement surpris qu'il
Hakuweza kuiwazia kwa kutoamini, lakini alikuwa ameshangaa tu, kwa sababu watu angeliweza kuweza kuamini kwamba ile iliweza kumfikia yeye ama kwa mke wake.
quoi qu'il en soit,
Kwa iwe namna gani, malaika alimwambia, kwa maana haukuamini, baki bubu mpaka wakati, mpaka siku ambayo ahadi itakapotimilika.
a dit, puisque tu n'as reste muet jusqu'au jour où la promesse s'accomplira. Si tous ceux
Basi kama wote ambao watu wote wasioamini wangeliweza kubaki wasioamini, makosa mengi ingeliweza kutoshwa katikati ya waamini, katikati ya waamini.
parmi les croyants, si tous ceux qui ne croient pas pouvaient rester muets jusqu'au jour où s'accomplira ce que le Seigneur a dit,
Kama wote ambao hawaamini wangeliweza kubaki bila kusema, wangebaki bubu mpaka yale ambayo Bwana aliyosema ipate kutimilika, ingekuwa vizuri sana katikati yetu na katikati ya waamini wote, kwa maana hakumpashi kuwa kitu fulani ambacho kinaweza kuwa na maoni tofauti, kwa maana kila mtu angeliupasha kuwa na maoni yake binafsi na hangeliweza kuwa na uwezo ya kuweza kuitamka kutoka kinywa chake.
ce serait très beau. Au milieu de nous, parmi tous les croyants, car alors il n'y aurait rien sur lequel on pourrait avoir des opinions différentes, parce que chacun son opinion pour soi et ne pourrait pas l'exprimer. Mais celui qui croit,
Lakini yule anayeamini anaweza kuzungumza sasa, na ndiyo maana Paulo anasema kwamba naamini, na ndiyo maana nasema.
et c'est pourquoi Si nous continuons ici dans Luc chapitre 1, il est écrit
Kama tunaendelea hapa katika Luka 1 sura 1, inaandikwa hapa kwa mstari wa 26.
26, au sixième mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu en Galilée,
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwa mji wa Galilaya uitwayo Nazareti, kwa bikira
à une vierge fiancée à un homme nommé de la maison de David.
aliyepatana kuwa mke wa mtu aliyeitwa Yosefu wa nyumba ya Daudi, na jina la yule bikira lilikuwa Maria.
Le nom de la vierge était Marie. L'ange entra chez elle et dit, je te salue.
Malaika kuja kwake akasema, na kusalimu uliyepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe.
Une grâce a été faite.
Mstari wa 13.
Alors l'ange lui dit, ne crains pas, a trouvé grâce.
Malaika akamwambia, usiogope, maana kwani umepata neema kwa Mungu.
Vous voyez de quoi il s'agit, de trouver grâce.
Mnaona inahusu nini kupata neema ya mbele ya Mungu?
Noé avait trouvé grâce devant Dieu.
Noa alipata neema mbele ya Mungu.
C'est avec lui que le Seigneur parlait d'une manière surnaturelle.
Ni pamoja naye ndiye Bwana aliweza kuzungumuza muhali ya kimahajabu.
Avec lui, il pouvait établir son alliance.
Pamoja naye angeliweza kuweka agano yake pamoja naye, na kwake ndiyo angeweza kumpatia neno lake na ahadi yake.
C'est à lui qu'il pouvait donner sa parole et sa Il pouvait compter sur lui.
Angeliweza kumtumainia.
Il savait, mon serviteur Noé n'a pas de programme personnel.
Alikuwa akijua kwamba mtumishi wangu Noa hana mipango yake ya binafsi, atafanya yale nitakayomwambia, atatenda yale ambayo ninayomwagiza.
Il fera ce que dit, il exécutera ce que je lui donne. Pourquoi Dieu avait placé cette confiance à Noé?
Kwa nini? Mungu alikuwa ameweka hiyo uaminifu ndani ya Noa.
Il est question de Marie.
Hapa inasemeka kuhusu Maria, na ninausihi ili uweze kuikamata sana.
Prie également de tenir. Nous entendons à nouveau les paroles d'ange.
Hapa tunasikia tena upya maneno ya malaika, na katika maneno ya malaika inalinganishwa na ahadi na utimilifu wake na utimilifu wa neno la unabii ambayo Mungu aliyopana.
Et dans les paroles d'ange, rapport avec la promesse et l'accomplissement de la parole prophétique que a donnée. Et il n'y a que deux passages directement prophétiques dans la période du Nouveau Testament, du Nouveau Testament.
Na kuna andiko mbili za unabii katika habari ya kanisa la Agano Jipya.
L'une, ou la première période, c'était au commencement, au début de l'Église du Nouveau Testament.
Moja ama sehemu ya kwanza ilikuwa kwa mwanzo wa kanisa la Agano Jipya, na la pili ni kwa mwisho wa kanisa la Agano Jipya.
Et la seconde est à la fin de l'Église du Nouveau Testament. De même qu'au début, beaucoup de prophéties se sont accomplies et que la prophétie biblique trouvé son accomplissement et sa finalité, de même maintenant à la
Na kama vile vile kwa mwanzo manabii mingi zilitimilika na unabii ya kibiblia ikapata utimilifu wake na mwisho wake. Na sasa kwa mwisho wa wakati wa neema, maunabii nyingi zilizoandikwa katika neno la Mungu sasa nazo zinapata utimilifu wake.
de la grâce, beaucoup de prophéties dans la parole de Dieu, maintenant leur. Et c'est pourquoi nous ne lisons pas au deuxième, troisième, quatrième, cinquième siècle ou au dixième siècle que
Na ndiyo maana hatusomake kwa karne ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya 10, ama wakati yenyewe mambo ya kimahajabu ilipitikana mahali moja ama nyingine, lakini kwa mwisho nayo inapashwa kufanana na mwanzo,
de ce genre se sont de manière mais la fin doit redevenir semblable de la même manière que Dieu a commencé, de la même manière, il mène son œuvre
kama vile Mungu alivyoanza, na ni hivyo Mungu anaendelesha kazi yake mpaka kwa mwisho.
Que cela convienne aux hommes, ils y croient ou non, personne ne le demande.
Ile pendeza watu waiamini ama hapana, hakuna mtu ambaye anaye Mungu anaiuliza.
Il mène à bien.
Mungu ana mpango wake na anaiendelesha mpaka vizuri.
L'ange Gabriel continue
Hapa malaika Gabrieli anaendelea kuzungumzia Maria kwa mstari 34, ama
Elle lui parle.
Maria akamzungumzia.
Marie dit à l'ange, comment cela serait-il?
Maria akamwambia malaika, neno hili litakuwa namna gani, kwani sijue mume?
Alors l'ange lui répondit, l'Esprit Saint viendra sur toi et la puissance du Très-Haut couvrira de son ombre.
Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu ya Mungu aliye juu zitakufunika kwa kivuli chake, kwani kile kitakachozaliwa nawe kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
C'est pourquoi si la sainteté qui doit naître sera appelée de Dieu. Et maintenant sache qu'Élisabeth, ta parente, a aussi été bénie son âge avancé et est maintenant dans son sixième mois, elle qu'on appelle
Natazama Elizabeti wa jamaa yako na ana mimba na mtoto mume katika uzee wake, na huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwani hapana neno lililoshindwa kwa Bwana, kwa Mungu.
car rien n'est impossible. Voici la servante
Maria akasema, tazama mimi mjakazi wa Bwana, na kwangu sawa na neno lako.
selon ta parole.
Malaika akaondoka kwake. Na tunaona kwamba mazungumzo ilifanyika kwa hapa, na malaika Gabrieli aliambia yale, alisema yale alikuwa amesema, na Maria naye akamuuliza yale alipasha kuuliza, na malaika naye akampatia jibu.
Marie demanda ce qu'elle avait à demander. Réponse. Je le répète.
Nairudilia,
Si l'on racontait aujourd'hui
kama unaeleza leo mazoezi kama hii, watu wanaweza kuweka maalama tatu za kuuliza nyuma ya huyo mtu, na wanawazia kwamba amefikia kwa hatua akose ameanza kupoteza akili na
les gens mettraient point en Et à tourner en rond.
kuweza kuzunguka zunguka tu, lakini siyo hivyo.
Mais ce n'est pas du tout le cas. Et je crois, tous les gens qui nous connaissent, et je peux le dire ici ce matin, quelqu'un qui a connu frère Branham, qui a roulé avec lui qui a mangé avec lui à la même était présent aux réunions.
Na ninaamini kwamba watu wote wanaotujua, na ninaweza kuisema leo asubuhi hapa kama mtu ambaye aliyemjua ndugu Branham, aliyetembea pamoja naye katika gari yake, aliyekula pamoja naye kwenye meza moja, na aliyekuwa katika makusanyiko yake.
Un homme
Ndugu Branham alikuwa ni mtu kama vile sisi, kama mtu mmoja katikati yetu.
d'entre nous. Il était j'étais à ses côtés.
Alikuwa kwenye gari yake akitembeza, alikuwa pa upande wake. Kwa hatua moja alikuwa akizungumza kitu fulani ambacho kenye kilikuwa leta wengine kinawafurahisha, cha kuwafurahisha.
Rendait les comme les autres.
Alikuwa ni mtu kama wengine.
Il mangeait et buvait comme nous tous, dormait et les occupations de la vie.
Alikuwa akikula, akikunywa kama sisi sote. Alikuwa akilala na kushughulika na kazi zake za maisha.
Mais, vous savez, depuis le jour, depuis le moment où il a raconté l'expérience surnaturelle, vous connaissez l'histoire de sa puis le docteur David est venu le voir et lui a dit, qu'est-ce qui t'arrive
Lakini mnajua, tangu wakati alipoeleza mazoezi ya kiungu, mnajua sasa habari ya maisha yake. Na kisha huyo Dr. David Devil alikuja akamwambia, hasa inakufikia nini sasa?
Qu'est-ce que tu crois de tout ça?
Unawaza nini kwa mahali yote? Eti nani atakakusikiliza?
Qui va venir écouter un sermon sur de telles choses?
Eti nani atakaye kuja na kusikia mahubiri yako kuhusu mambo haya?
Et il répondit, si Dieu m'envoie des gens qui
Na akajibu, kama Mungu amenituma, atanitumia pia watu ambao watakaonisikiliza.
ne peuvent pas nier ce que
Siwezi kukataa yale ambayo niliweza kuishi.
Et c'est ainsi que nous voyons qui vivent des choses avec Dieu sont tout à coup abandonnés,
Na hivyo ndio tunaona kwamba watu wanaoishi mambo ya kiungu pamoja na Mungu wanakuwaka pale pale wanakataliwa na watu wote, wanafukuziwa kwa hatua watu waliweza, kwa maana watu walio na roho ya kimutu hawakuwake tayari kuweza kukubali mambo ndani mwao, mambo ya kiungu.
qu'elles sont chassées par les gens, ont l'esprit humain ne sont pas capables d'accepter le surnaturel. Mais
Lakini
qui nous accorde sa grâce ces derniers jours.
acha tupatie neema kwa siku hizi za mwisho.
Moi, je trouve très simple.
Kwangu mimi ni kitu chepesi.
Le même Seigneur qui a envoyé un ange à Zacharie, il a envoyé à Daniel à différentes époques dans l'Ancien et le Nouveau Testament.
Huyo Bwana mmoja aliyetuma malaika kwa Zakaria, aliyemtuma kwa Danieli kwa wakati tofauti katika Agano la Kale na Agano Jipya.
Même Paul peut raconter quand il avait eu la
Na pia Paulo angeweza kueleza wakati alipokuwa na shida ya hiyo katika bahari, alisema hiyo usiku malaika wa Bwana alisimama kwa upande wangu na akaniambia eti hakuna mmoja katikati yenu atakayepoteza uzima wake, lakini muone bidii, hakuna kitu kibaya kitakachowafikia.
le Seigneur se tenait près de moi et me dit, aucun d'entre vous ne perdra la vie. Ayez bon courage, il ne vous arrivera Les gens auraient alors pu dire, oui, un ange du Seigneur
Watu wangeliweza kusema oh, ndio malaika wa Bwana alikuwa kwako, eti sisi sote tulikuwa pamoja katika meli.
dans le bateau,
Hasa
pourquoi est-ce que tu ne nous as pas parlé?
kwa nini sasa hukutuonyesha huyo malaika kwa wakati huo ili na sisi tuweze kumzungumzia kwa machache? Lakini haiko vile ndio inapitikanaka.
Il faut respecter les choses de Dieu.
Inaomba kuheshimu mambo ya Mungu.
Les non-croyants n'ont pas d'œil pour cela.
Wasioamini hawana jicho kwa ajili ya hiyo, hawana kuelewa kuhusu mambo hayo.
Ils n'ont pas de compréhension. Et si le Seigneur faisait même se lever,
Na kama Bwana anaweza hata kusimamisha ama kuamsha, kufufua,
même si le Seigneur ressuscitait
hata kama Bwana anaweza kufufua hata mfu ili waweze kuwazungumza, hawezi hata kuamini.
pour leur parler, il ne croira pas.
Lakini Mungu ana watu hapa kudunia ambao wanaweza kuamini kwa moyo wao wote, na anaweza kuamini.
Pas eu besoin un seul instant que le même Seigneur ait fait la même dans notre temps.
Na sina hata kuwa na sina hata hitaji na sina hata dakika hata moja kuweza kushakia kwamba Bwana huyo mmoja alifanya hiyo kitu kimoja kwa wakati wetu.
Et je dis encore une fois, s'il s'agit de choses
Na nisema ingine mara moja kwamba wakati kama inahusu mambo
de l'enseignement, national, un ange du Seigneur, mais s'il s'agit de la pas de salut, l'enseignement peut se faire tête à l'ange.
ya mafundisho, mambo ya kimafundisho, hatuna hitaji kwanza kwamba malaika wa Bwana kuja, lakini wakati inapohusu sehemu ya habari ya wokovu na pale sasa
Percer les mystères de Dieu
mfundisho anaweza kuwa uweza kufanya, hawezi kutoboa mikono ya Mungu ili kuleta mafundisho, lakini mambo hayo inapaswa kufunuliwa kwake kutoka kwa Mungu.
être révélé. Et c'est toujours la manière Dieu a parlé le début.
Na hivyo na nilikuwa hivyo na hivyo ndio namna gani hivyo ndio Mungu alizungumza tangu mwanzo.
Déjà à l'époque où Sodome et Gomorrhe devaient trois hommes sont venus.
Wakati Sodoma na Gomora alipasha kuchomwa, watu watatu walikuja kumwona Abrahamu.
Était l'Éternel lui-même et l'autre et les autres anges aller Genèse 18.
Mmoja alikuwa ni Bwana yeye mwenyewe na wengine wawili malaika wawili ambao wakisha baadaye waliwenda walingana kulingana Mwanzo 18 na mstari na Mwanzo 19 mstari wa kwanza. Hao malaika wawili walienda Sodoma ili waweze kumtosha Loti Sodoma.
Celui qui ne peut pas croire ce qui est écrit
Ni kweli yule asiyeweza kuamini yale yanayoandikwa katika Biblia hawezi pia kuamini yale ambayo Mungu aliyofanya kwa wakati wetu.
ne pourra pas non plus dans notre. Je n'ai lu ceci que pour sachiez que le Nouveau Testament commençait par des choses surnaturelles que Dieu a faites sur terre.
Nilisoma tu hii ili muweze kutambua kwamba Agano Jipya ilianza na mambo ya kimaajabu ambayo Mungu aliyofanya hapa kudunia, kwamba mambo ya kiungu iwe mbinguni tunaijua sisi sote, lakini Huyo Mungu mmoja
Que les choses surnaturelles au ciel, nous le savons tous. Mais le même Dieu Maintenant, ses messagers dans le ciel,
ambaye aliye na wajumbe wake mbinguni na pia ana wajumbe wake hapa kudunia, na anaweza kutuma wajumbe wa mbinguni ili aweze kutuambia kitu fulani, ili watumishi wake hapa kudunia waweze kujua yale wanapaswa kusema.
sur la terre, il peut envoyer les messagers du ciel pour venir sur terre, c'est tout possible.
Na ni inawezekana tuwazie kuhusu utangazaji. Mnaweza kusema oh, inaweza kuwa mtu fulani wa kipekee. Hapana, lakini hapana, hapana, kwa maana kama unakuwa mtu wa kipekee hawezi kufanya kitu fulani pamoja na wewe.
Si vous êtes quelqu'un de spécial,
Watu wote wanaojifanya wa kipekee hawajawahi kufanya uishi kitu fulani cha kipekee pamoja na Mungu.
personne
Lakini watu ambao wanajua kwamba hawako wa kipekee hawaulizake Mungu, Bwana yakose, ingekuwa vizuri kwamba ili uweze tuanza kututembeza kwanza tufike mbinguni ili tuweze kuamini.
spéciale ne demande Seigneur, une visite. Non, en Jésus, le Fils de Dieu, de tout notre cœur, âme.
Hapana, tunaamini katika Yesu Kristo mwana wa Mungu kwa moyo wetu wote na nafsi yetu yote.
Pour cela, nous n'avons pas besoin d'une visite mais plaire au Seigneur.
Kwa hiyo hatuna haja ya kuweza kuona kuingia katika utukufu kwanza, lakini kama ile inaweza mpendeza Bwana, ni kusema sasa anatuma mtu fulani, anatuma mmoja na hili linafanyika.
Voir quelqu'un que les bergers étaient dans le
Tunaona kwamba wachungaji walikuwa katika shamba na kisha pale pale kukapatikana kitu fulani, wakaangaziwa kwa utukufu wa mbingu, na malaika akamwambia eti tazama, na waletea habari njema ya furaha kubwa ambayo itakuwa kwa ajili ya taifa lote.
gloire céleste, l'ange qui sera celle de
Ilikuwa ni nini?
S'attendait-il à cela?
Walikuwa wakitarajia hiyo?
Un peu spéciaux, peut-être pieux avec
Walikuwa wa kipekee ama walikuwa wenye haki?
qu'il pensait que le Seigneur.
Akose pia kwa usiku wa pale walikuwa wakiwazia kwamba Bwana anaweza kufanya kitu fulani. Hapana, walikuwa tu jinsi walikuwa bila hata kitu fulani cha kipekee, lakini ndani ya moyo wao walikuwa wakingoja faraja ya Israeli, na Bwana akawajulisha, na inaandikwa kwamba malaika wa Bwana akawazungumzia.
Sans rien de spécial. Mais dans leur cœur, ils ont attendu la consolation d'Israël. Et le Seigneur leur il est écrit, parla. Chapitre 2, c'est encore
Luka sura 2 ni tena liko karibu hapa kwa mstari wa 8.
au verset 8. Luc 2, verset 8.
Luka 2 mstari wa 8.
Or, il y avait dans cette même bergers en
Katika nchi ile wachungaji walikuwa wakikaa katika shamba wakati wakilinda kundi lao usiku kwa zamu.
veillaient sur leur Et voici un ange du Seigneur. Et la gloire du Seigneur
Na tazama, malaika wa Bwana akaonekana kwao, na utukufu wa Bwana akawaangazia, wakaogopa sana.
Mais l'ange leur dit,
Malaika akawaambia, msiogope, kwani natazama nawaletea nyinyi habari njema ya furaha kubwa itakayokuwa kwa watu wote, kwa sababu leo imezaliwa kwenu katika mji wa Daudi Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
car je vous annonce une bonne nouvelle C'est qu'aujourd'hui, dans la ville de David, le Sauveur qui est le Christ, le Seigneur. Et voici la marque de reconnaissance
Na tazama na hii alama kwenu mtamtambua.
enveloppé de manteaux
Amefungwa nguo za kitoto, amelala katika sanduku la kulisha nyama.
joignit à l'ange de l'armée céleste.
Na kisha sasa kukajiunga majeshi ya mbingu wakitukuza Mungu, usifu Mungu na duniani kwa watu wote wenye mapenzi mema.
Des cieux et paix dans les hommes de son bon plaisir. Vous savez très bien que cette histoire est...
Mnajua kwamba hii habari yote inasomeka wote katika makanisa zote, lakini kama unaweza kuangalia kwa siri katika roho ya wale wanaoisoma, ili waweze kujua kama wanaamini yale wanayosoma, na waza kwamba wakuna kuna utambua kwamba ni wachache wachache sana ndio wanaweza kuamini yale inayoandikwa ndani ya Biblia.
Vous pouviez regarder quoi ce qu'ils ont encore. Reste que très peu croire la Bible. Mais les croyants, ils croient
Lakini waamini wanaamini kwa moyo wao wote
que les choses se sont passées exactement comme
kwamba mambo ilipitikana vizuri vizuri kama ilipitikana hapa. Wachungaji walikuwa katika shamba, sisi sote tunaweza kuyawazia pale pale.
dans la nuit.
Katika usiku utukufu wa Bwana kaonekana.
La gloire
Mnajua kwamba utukufu wa Bwana unaweza kuisoma na pia ndani ya Nabii Ezekieli ni mwanga ya kuangaza sana ya Mungu aliye hai.
du Seigneur dire le rayonnement lumineux de Dieu, la gloire du Seigneur
Wakati utukufu wa Bwana inaonekana, inakuwaka ni nuru kubwa, ni nuru ya ujao.
danse de lumière, plénitude de lumière. Et dans
Na katika nuru hiyo kulikuwa pale pale wachungaji walikuwa wameingizwa pamoja naye, walikuwa wameingizwa ndani ya mambo ya mbingu, na wakasikia utangazaji, wakasema eti tazama,
ils étaient entraînés les choses, entraînés dans les choses célestes. Dire la il vous est né le Sauveur qui est le Christ David.
imezaliwa kwenu Mwokozi aliye Kristo na Bwana ndani ya mji wa Daudi.
Cette annonce
Na wakati hiyo utangazaji ilipewa kwao,
tout la chorale céleste.
kwaya yote ya mbingu ikaonekana, na haikuongoja muda mrefu hizo kusema sasa mungoje sasa kwaya ya mbingu nataka kuimba.
Il n'a pas fallu longtemps pour besoin de appeler.
Hawakuwa na haja ya kuweza, kwaya ya mbingu haikuwa na hitaji ya kuweza kuitwa. Wakati utangazaji ulipomalizika,
Ils se sont tous joints.
pale pale wote wakajiunga pamoja.
Et on chantait la louange au Dieu vivant ici Le ciel incliné vers le bas.
na wakaimba utukufu kwa Mungu aliye hai hapa kudunia. Mbingu ilikuwa imeteremuka mpaka chini, utukufu wa Mungu ilikuwa hapa na kuonekana kwa uwezo wake.
La gloire de Dieu était ici. L'éclat de sa majesté. A parlé et les écouté.
Na malaika akazungumza na wachungaji wakasikiliza, na majeshi za mbingu wakaimba na wakatukuza Mungu.
À qui voulez-vous dire cela aujourd'hui?
Nani mnataka kuambia leo hii?
Personne.
Leo mtafute katika mji mtu, kama mnaweza kupata mtu katikati ya barabara, kama kuna mtu anaweza kuamini ndani ya nchi yetu nene jita kwamba ni ya Kikristo.
Croit de quelque chose dans le pays chrétien. Tous les temps sont révolus.
Hii wakati yote ishakapita, udanganyifu iko pale na watu hawawezi hata pia kuamini, kwa maana wale wenyewe wako kwenye madhabahu yao na kwenye madhabahu yao wako kwenye mbele ya madhabahu yao hawakuamini hao wenyewe,
L'apostasie est là. Les gens ne peuvent pas croire. Parce que ceux qui étaient sur l'estrade en chair, on leur a volé au séminaire ce qui
walishaka waiba kwenye maseminari zao wenyewe walikuwa nayo hapo mbele.
nous ne voulons pas parler de ces choses.
Hatutaki kuzungumza kuhusu mambo haya hapa, lakini tunaamini kwamba Mungu ana watu hapa kudunia ambao
Des en temps, en heure,
kwa saha ama kwa dakika
l'action de Dieu
wanapata sehemu katika kitendo cha Mungu kinachopitikana hapa kudunia.
ici sur terre. Mais à quoi servirait-il maintenant
Lakini ina haja, ina maana gani kwa mtu kuweza kujua yale yaliyopitikana kwa mwanzo wa Agano Jipya kama hatuwezi kujua yale ambayo Mungu aliyofanya ndani ya wakati huu ambayo tunayoishi ndani?
de la nouvelle Dieu dans ce temps où nous vivons? Dans ce contexte, je voudrais
Na katika hali hii nitaka kuweza kukumbusha kwamba tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 1962 ndugu Branham aliweza kueleza maono ambaye aliyoona utukufu ya Mungu na malaika saba ambao waliokuonekana pale, na akatangazia kanisa kwamba kuna kitu fulani cha kimaajabu kinapashwa kufanyika.
que le Frère Branham raconté vision Dieu et les sept anges étaient apparus, annoncé à l'église chose se produire. Puis il est parti pour
Na kisha akaenda Arizona.
et le 28 février,
Na tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 1963 magazeti zote zikatangaza kwa sauti kubwa ndani ya mbingu eti kulikuwa wingu ya nuru kubwa, bila hata
vient rapporter haut dans le ciel, il y avait un nuage sans que et quiconque a déjà été en Arizona,
na mtu mwenyewe ashakafika Arizona anajua kwamba anga inakuwa ka blue na kwamba kwake mawingu, na tulikuwa huku, tulikuwa huko hakwake mawingu huko
que le ciel est bleu, nuage. Nous y étions voir à la saison des pluies,
akose wakati ya mvua, na inakuwaka nyepesi, haikuwaka vyepesi sana katika hali yote.
même sur la photo
Lakini pia hata kwenye picha ambayo tunayo kwa upande wetu kuna unaona mawingu ya blue iko na wingu iko nyepesi meupe ya kuonekana wazi.
disponible, un ciel bleu, nuage, et Frère Branham, là-bas, sur la montagne, et la nuée était enveloppée dans cette nuée.
Na ndugu Branham alikuwa pale kwenye mlima na wingu ikashuka na akafunikwa katika hiyo wingu.
Il voit les sept anges
Akaona malaika hao saba wakiwa katika sura ya piramidi, na akasema yule aliyekuwa kwa kuume kwangu, nikusema mwenyewe alikuwa akimtazama, mwenyewe alikuwa akimwangalia, nikusema mwenyewe alikuwa kwa ushoto, nikusema alikuwa akimwangalia yeye kwa kushoto, nikusema alikuwa muona kwa kuume kwake, nikusema yule sasa alikuwa hakunitosha kwa macho, alikuwa akinitazama kila wakati, alikuwa akinitazama huyo wa mwisho katikati yao, huyo wa mwisho katikati yao, na akaweza kueleza malaika jinsi walikuwa na yale ambayo ilikuwa imeambiwa kwao.
une pyramide. Qui était le plus à droite, c'est-à-dire regardait, vit de lui ce c'est-à-dire le regardait. Il put décrire et nous voyons le dans la nuée.
Na tunaona picha ya Bwana katika hiyo picha, sura ya Bwana katika picha, na wakati tunaiona katika hiyo picha wakati Bwana aliporudia katika utukufu.
Est retourné qu'est-ce que c'était?
Wakati watu wenye siasa sayansi walipouliza ndugu Branham, basi sasa tuambie kitu kilikuwa ni nini?
Ne leur
Lakini Mungu akamwambia ndugu Branham, usiwaambie kitu fulani kwa mambo hayo, kwa sababu mambo haya haiwahusu na hawataweza kuielewa.
prendront. L'un d'entre eux pense
Mmoja kati yao anaweza kusema, oh, kama ingekuwa mazoezi kama hii ingeweza kuipatia mahabari, wapasha habari, ili waweze kuandika yote na waweze kutangaza yenye ilipitikana.
telle expérience rapporte. Il parle de tout,
Wanazungumzaka kuhusu yote, lakini sio kuhusu,
sauf qu'ils ne disent rien des choses.
wanazungumzaka kuhusu yote lakini sio ya mambo ya kiungu. Lakini mambo ya kiungu ni muba katika mguu yao, na wakati wanapoizungumuza wanawekaka maalama nyingi za kuuliza nyuma ya maneno yao, na hivyo ndio ndio nilitaka maripoti yao ya ulimwengu, na pia hata maripoti za watu wa utawa wenyewe hawajuake mambo ya kufanyisha mambo ya kiungu.
Les rapports des à
Turudi sasa katika Ufunuo.
quelques éléments importants
Tazama sasa mambo fulani ya muhimu ambayo tunapaswa kutazama, kamata muhimu sana. Na wakati sasa tunapofikia, tunakaribia kuja kwa Bwana, napohusu mambo yanayopitikana kwa mahali ya kimaajabu katika kanisa na kupitia kanisa na ndani ya kanisa.
si proches des choses l'Église.
Lorsque Jean
Tuliweza kutambua kwamba wakati Yohana alipofika kwenye kisanga cha Patmo, Bwana alimtumia malaika ili aweze kumjulisha kupitia maalama na maelezo yale yote ambayo alikuwa ameona ndani ya maono.
lui a envoyé pour lui faire comprendre vision. Mais maintenant, revenir directement
Lakini sasa kwa kurudia sasa kwa mazoezi, kwa masemi, kwa matamshi, anasema kwamba inisema kwamba mumesikia maneno ya malaika.
l'expression,
Tunaweza kuenda kwa sura 14 hapa kwa mstari wa 4. Ufunuo 14 kuanza kwa mstari wa 6.
en commençant par puis je vis un autre
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye habari njema ya milele, habari ahubiri kwao wanaokaa juu ya dunia, na kila taifa na kila lugha na kila kabila na kila jamaa.
volait très chargé d'une manière certaine habitants de la terre, valable. Il est question ici d'un ange
Tusimame hapa kwa muda kidogo.
très
Hapa inasemeka kuhusu malaika anayeruka katikati ya mbingu, juu katika mbingu, na kazi yake ilikuwa ni kuweza kutangazia makabila zote na malugha zote injili ya milele.
valable. Avez-vous déjà vu un
Mlishakaweza kuona malaika akiruka katika mbingu na kuweza kutangaza injili wenye wakaa kwenye dunia, kwenye wakaaji wa dunia?
habitants de la terre? Vous voyez de quoi il s'agit?
Mnaona ikienda kuhusu nini hapa?
Clairement,
Wanaonyesha wazi wazi katika mbingu yale ambayo yanapaswa kupitikana hapa kudunia.
nous irons plus loin dans un
Tutaenda tena mbali kwa muda kidogo. Ninataka ili muweze kuwa na picha hii, mambo ambayo Yohana aliyoona katika mbingu ingelipashwa kutimilika hapa kudunia.
Il vous suffit de lire le
Inaomba tu kusoma kwa sura 12, akose mnaweza kuisoma msongoje hapa.
peut-être que je devrais lire Apocalypse 12, verset
Ufunuo 12 mstari wa kwanza. Na alama kubwa ikaonekana katika mbingu, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi na kadhalika na kadhalika.
Jean a vu dans le ciel, parce que Apocalypse
Yohana aliona mambo ndani ya mbingu, kwa maana kulingana na Ufunuo 4 alisikia
entendu la voix monte ici,
sauti ikimwambia eti panda hapa, nitakuonyesha yale yanapaswa kufika baadaye. Na kisha akachukuliwa katika roho, na akachukuliwa katika roho, na akachukuliwa katika roho, na akaona kiti cha Mungu, akaona wazee 24, akaona wenye uhai wanne, akaona yule alikuwa akikaa kwenye kiti, akaona upinde, akaona hiyo mambo yote ndani ya mbingu, kwa maana alikuwa amechukuliwa mbinguni, alikuwa amechukuliwa mbinguni, na akaona mambo hayo yote, ijapokuwa hata pia akaona pia hiyo joka na kadhalika na kadhalika, akaona hayo mambo yote yenye ilikuwa ikipitikana, ikitembea hapa kudunia, hapa kudunia.
l'esprit parce qu'il était sur la terre.
Oh, kama inaandikwa kwamba malaika alinaruka katika mbingu, katikati ya mbingu na kutangaza wenye kukaa duniani wote injili ya milele.
Cela ne signifie pas que
Ni kusema haimaanishi kwamba tunapaswa kungoja sasa ili isikuwe tena watu eti ni malaika sasa mwenyewe anaweza kutangaza injili.
ce ne n'est pas possible de nous reporter
Haiwezekane. Inaomba tu kuweza kuenda kwa malaika 24. Inasema kwamba injili itahubiriwa kwa Mathayo, itahubiriwa kwa mataifa yote. Mathayo 24 mstari wa 14, wa 14. Nasema kwamba itahubiriwa kwa mataifa yote na sasa mwisho itafika. Mwisho itafika.
avant que la fin,
Mbele mwisho iweze kufika,
l'évangile
injili ya milele inayoishi, inayodumu milele, kama vile ilivyokuwa imefunuliwa kwa neema kwa mitume na manabii, ingelipashwa kuhubiriwa ingine mara moja.
éternellement valable, révélé, annoncé de plus. Et nous allons encore parler des
Na tutaweza kuzungumza kuhusu mambo mengine kwa muda kidogo, na mtaona kwamba hao ujumbe tatu za kufatana za malaika zinaambatanishwa na Ufunuo sura 18, na kwamba hiyo ujumbe ilishakaweza kusema kwa machache, kwa machache, ishaka ambiwa kwetu kwa machache, ishaka sema kwa machache, ili aweze kuambia sasa kwa wakati uweze kuambia kwa mataifa yote na malugha zote yale ambayo ishakuambiwa kwao kutoka kwa Mungu.
ces trois messages Apocalypse, et que ce message nous poursuivons
Tunaendelea na kusoma kwa sura 14 mstari wa 7. Inaandikwa hapa, na akasema kwa sauti kubwa, ogopeni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, mkamwabudu yeye aliyefanya mbingu na dunia na bahari na chemchemu za maji.
donnez-lui gloire, l'heure de son et a Remarquez qu'il se
Oh, unaona sasa kunapitikana kitu fulani hapa, kwa maana saha ya hukumu ya Mungu inakaribia.
l'heure du jugement
Saha ya hukumu ya kiungu haitaweza.
va venir lorsque
Saha ya hukumu ya kiungu itafika wakati injili inayodumu milele itakuwa imehubiriwa kwa makabila zote na malugha zote na malugha zote. Lakini katika hali hii ilikuwa imetangazwa kwamba uogopeni Mungu na mkamtukuze, na kwa maana usaha ya hukumu yake, mnaona imefika.
l'heure de son
Lakini mbele hukumu ya Mungu iweze kufika dunia hii, kanisa bibi harusi la Yesu Kristo linapaswa kuwa limenyakuliwa, kwa maana inaandikwa eti sisi hatukutayarishwa juu ya hukumu ya kasirani, lakini tulitayarishwa ili tuweze kuriti uzima, kuweze kupata heri, kuweze kuriti uheri.
l'église épouse de Jésus-Christ être salut.
Lakini hapa
Donc dans ce contexte, le jugement
katika maneno hayo hukumu ambayo itakayofika kutoka kwa Mungu
en perspective, il est dit,
iko inaonekana hapo kwa mbele kwa mstari wa 8, Ufunuo 14 mstari wa 8, malaika mwingine akamfuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli mji mkubwa, kwani umefanya mataifa yote kunywa mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake.
Apocalypse 14, verset 8, elle est tombée, de l'ardeur, la grande Babylone, dont nous
Hapa tunatambua Babeli mkuu. Tunasoma kama Ufunuo 17, kama tunataka kuichunguza Ufunuo 17 mstari wa kwanza.
laissez-moi ici
Acha mniruhusu kwanza hapa niweze kuonyesha hapa huyu Babeli anayesemea kama vile mwanamke, yeye kama vile kanisa kama hiyo inaitwa ya Kikristo. Hapa Ufunuo 17 mstari wa 4.
Apocalypse, était vêtue de et d'écart
Na mwanamke huyo alikuwa amevikwa nguo za rangi za zambarau na nyekundu, na amepambwa dhahabu na mawe ya bei kubwa na lulu, naye alikuwa amekuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake na
était un nom, un mystère. Grande Babylone,
kinachojaa machukizo, na kulikuwa kiandikwa kwenye sura yake kulikuwa ikiandikwa majina siri kubwa, Babeli mkubwa, mama wa makahaba na machukizo yote ya dunia. Huyo mwanamke aliyejivaa mavazi ya zambarau na nyekundu na majio yenye bei kubwa, ile haina haja ya kuweza kuambia hata mtu fulani. Inaomba tu kwenda kwenye chumba ya kuweka utajiri huko iliweze kuona hiyo utajiri, hiyo dhahabu, hiyo mawe yenye bei kubwa, hiyo malulu na kitu kinasemeka hapa kama tulisemeka katika maandiko matakatifu, kama vile
Elle est prononcée ici.
inasemeka hapa.
À la fin, n'est pas seulement appelée Babylone,
Kwa mwisho, huyo mwanamke tu hasemeki kwamba tu ni Babiloni, lakini eti ni Babiloni mkubwa, Babiloni mkubwa.
quelque part,
Lakini unatambua kwamba kwa mfano kwamba wakati mji muonesho kwamba ni Berlin, na sasa wakati hasa ndio mzunguka yote inapokuwa inatengenezwa vizuri vizuri, na kesha baadaye inageuka kuwa Berlin mkubwa.
incorporée Ce que cela veut dire ici,
Unajua yale inamaanisha hapa, huyu mwanamke ni mama ya makahaba wote wa dunia, wa malaya wote wa dunia. Yeye ni nguvu za dini za dunia. Yeye ni nguvu za dunia zote mkubwa, na hiyo ingine yote ni dini, ni nguvu zote za kidogo kidogo za dini, lakini sio tu Babiloni tu, lakini Babiloni mkubwa, kwa maana wako na yote chini ya nguvu zao, wanaweza kutenda kama vile wanavyotaka.
il ne faut pas penser à tout cela.
Hauwezi kuwazia hiyo yote akose, inaomba tu kwenda kutoka katika barabara na kuweza kuisema kwa sauti kubwa, kama vile unaweza kuweza kulalamika yale inayongojea wanadamu katika kizazi hiki.
Il faudrait sortir encore l'humanité, génération. Mais comme l'a dit le prophète,
Lakini kama vile nabii Isaya alivyosema, nani anayeamini mahubiri yetu?
qui est-ce que le
Na ni nani mkono wa Bwana iliweza kufunuliwa kwake?
révélé? En tant qu'enfant de Dieu, trouver la grâce
Sisi kama wana wa Mungu tuliweza kupata neema ya kuweza kuona picha yote ya unabii na mwendeleo ya mambo hayo yote kwa wakati huu.
prophétique.
Ni kusema
Donc il est dit,
inaandikwa, inasemeka kwamba
donc cette grande Babylone, Babylone d'avant, et
hiyo Babiloni mkubwa, Babiloni mkubwa, baadaye ni Babiloni wa mbele, eti Babiloni sasa imeanguka.
troisième ange ici,
Hapo malaika mwingine hapa kwa mstari wa 10,
de même du
Yeye watakunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchangwa na maji, na katika kikombe cha kasirani ya Mungu, naye atateswa moto na kibiriti mbele ya malaika na watakatifu na mbele ya mwana kondoo.
De sa colère, et il sera par le feu et le saint et devant l'agneau. Dans ce message, c'est le résumé
Unaona, unaweza kwamba hapa ni kwa machache ya ujumbe, hapa ni machache ya machache ya ujumbe ya ujumbe wakati wa mwisho. Ya kwanza, mafundisho ya mitume 12 ya kuweza kuleta tena ingine mara moja injili halisi iliyopewa na Mungu iliyo ya milele kwa ajili ya kanisa la Mungu aliye hai na kuweza kuihubiri kwa makabila zote na malugha zote.
le véritable éternel à l'église du Dieu prêché tous les C'est à chacun de
Na sasa ni kwa mtu sasa kuweza kuona yale anapaswa kufanya kulingana na hiyo kipaji cha Mungu.
faire. La deuxième chose, l'ange annonce
Kitu cha pili ni kwamba malaika anatangaza kwamba malaika huyo Babiloni mkubwa ameanguka.
est ce qui a été
Na tunajua sisi sote yale iliyokuwa imetabiriwa kuhusu nabii kuhusu Babiloni, na pia hata katika maandiko matakatifu tunaweza kusoma Akose sura 18 inasemeka
lire brièvement la luxure et de tout
kuhusu mapambo na hayo mambo mengine yote, na tunaweza akose kuweza kuanza na sura 18 mstari wa kwanza, Ufunuo 18 mstari wa kwanza, ili tuweze kusoma na kuweza kujua yale inayoweza kujua inayohusu ujumbe ya malaika ambayo tuliyosikia, ujumbe ya malaika ambayo tuliyosikia, yale tunayotoka kusoma kwa mstari wa 6 ya Ufunuo 14 haikuweza kuamriwa na mwinjilisti ama mhubiri hapa kudunia, lakini ilikuwa ni agizo,
ainsi le message d'ange que nous avons entendu le lire au verset décidé c'était un ordre, un mandat, décision prise
kutumwa, maamuzi iliyokamatika kutoka kwa Mungu aliye hai kutoka mbinguni, na kwamba yale ambayo ilikuwa imetangaziwa hapo mbinguni ingelipashwa kupata utimilifu wake hapa kudunia.
ce qui avait devait ensuite
Kama tunasoma sasa sura 18 hapa inasemeka Ufunuo 18 mstari wa kwanza.
18, verset 1. 18, verset 1.
Ufunuo 18 mstari wa kwanza.
Cela, j'ai vu descendre
Nyuma ya maneno haya niliona malaika mwingine akishuka toka mbinguni mwenye mamlaka kubwa, na dunia ikaangazwa kwa utukufu wake.
et s'écria,
Akalia kwa sauti kubwa akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkubwa.
elle est Remarquez-vous que
Mnaona kwamba Ufunuo 18 inatembea moja kwa moja na Ufunuo 14, na kwamba katika Ufunuo 17 inausemeka kuhusu kubomolewa kwa Babiloni mkubwa, na kisha tena baadaye, na kisha sio tu utangazaji, lakini sasa kuonekana.
divulgation est tombée.
Inasema kwamba, inasema utangazaji inasema kwamba ameanguka, umeanguka, umeanguka Babeli mkubwa, ule mkubwa.
Donc il lit le deuxième verset du chapitre 18.
Sura 2 mstari wa 18.
Devenu la demeure des démons.
Ameanguka, amegeuka kuwa makao ya mapepo
De tous les oiseaux
na kila ndege mchafu na wenye kichukizo.
toutes les nations ont bu du vin de
Kwa maana mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu yake na washarati wake, na wafalme wa dunia wamezini naye, na wafanyabiashara wa dunia wamepata mali kwa nguvu ya utajiri wake.
Même pas besoin de parler ici.
Hatuna haja hata ya kuweza kuzungumza kuhusu nguvu ya kizehebu na ya kisiasa. Unaweza kuzungumzia hata pia njia ya wapolitisi ama wenye siasa wenye nguvu, na kama hawaja kuwa na nguvu kubwa, kama wanataka kuua wenye nguvu, wanajua kwenye wanapasha kwenda, wanajua kwenye wanapasha kwenda.
Où ils doivent aller. Et vous pensez, mais
Na uweza kuiwaza tu, lakini ile haina nafasi hapa kwenye matokeo fulani.
événement.
Lakini hapa tunaona mahali mmoja namna gani Mungu, yale ambayo Mungu alikuwa ametangaza kutoka mbinguni, na namna gani hiyo mtangazaji iliyofanyika mbinguni ingelipashwa kupata nafasi yake hapa kudunia.
Mais voici
Lakini sasa tazama sasa neno ambayo tuliyosikia ndugu Branham tena ingine tena ndugu Branham, Ufunuo 18 mstari wa 4.
Frère Branham toujours et encore.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni, tokeni, ikisema tokeni, tokeni kwake watu wangu, msishirikiane na zambi zake, wala msipate mapigo yake, kwa kuwa kwa sababu zambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Crier, et que vous leurs iniquités. Vous pourrez lire plus tard
Mnaweza kusoma tena baadaye yale inayosemeka katika maneno haya Yale iliyo ya lazima kwetu sasa ni mwito. Sasa inasema kwamba ninyi taifa langu, tokeni katikati yake.
Ô mon peuple, je vous le dis, tous ceux qui ont entendu l'évangile éternel
Na nawaambia wale wote kwa wakati huu waliosikia injili ya milele, wale wote walioelewa kwamba saha ya hukumu ya kiungu inakaribia na kwamba mwisho ya kila mtu ilikuwa imeamuriwa, ni kitu chenye kiliamuriwa mbele ya Mungu, waliweza kupata macho iliyopakaliwa
ont compris était proche et que la fin de toute chose décidée devant Dieu, ils ont eu les qui était la grande
ili waweze kujua Babiloni mkubwa ni nani, ambaye dunia yote mzima iliweza kulewa kupitia uasherati wake na uchafu wake, na waliweza kukamata wakakimbia wakatoka, kwa maana
enivrée ont et ils ont pris la fuite car ils les voyaient tous déjà presque s'écrouler.
walikuwa wakimuona kama vile ameanguka, umepomoka.
C'est le moment où nous devons fuir
Na ni sasa wakatambua kwamba ni wakati wa kukimbia. Sasa nasema kwamba nyinyi taifa langu, kimbieni, mtokee katikati yao, msiguse kitu kichafu.
et ne toucher d'impur. Les autres, c'est là que l'on constate deux oppositions.
Na wengine wote ni hapo ndio wanatambua hapo kutengana tu, mapingano mawili.
Les uns s'enfuient
Wamoja wanakimbia ili waweze kuokoa maisha yao, na wengine tena wanarudi ili waweze kupata kifo.
sauver leur vie et les autres reviennent pour trouver la mort. Est-ce ou non le cas?
Ni kweli ama hapana? Hivyo na ni hivyo ndio inapitikana sasa kwa wakati huu.
Un peuple sur terre entendu le message
Lakini Mungu ana taifa hapa kudunia ambao waliosikia ujumbe wa malaika, walioelewa kitu gani kinachohusu kwa wakati huu.
il s'agit
Mnawaza kwamba Mungu anafanyaka maneno ya bure?
Dieu fasse des paroles pures,
Mungu, kila neno la Mungu ni kweli halisi na ibewa ili iweze kuangaziwa, ili tuweze kujua sisi sote yale tunapaswa kusimamia yako.
est donnée pour éclairer entre les autres.
Wamoja wanaingia na wengine wanatoka.
Il y a deux appels.
Kuna mito miwili, mmoja
Là-bas.
anakuja kutoka huko, mwingine anaita kutoka huko, na kila mtu anajua mwito gani anapaswa kujibu.
À quel appel? Dieu vivant d'avoir entendu le bon appel,
Acha Mungu aliye hai aweze kutupatia kuweza kuelewa mwito mzuri, tuweze kuwa tumetoka na kuweza kupata nafasi yetu,
d'avoir trouvé notre place, non pas dans Babylone, sur la montagne de Sion.
na sio ndani ya Babiloni, lakini tuende kwenye mlima wa Sioni, mahali kwenye Mungu anajifunua.
Là, Dieu se révèle. C'est ainsi qu'il nous êtes venus à la cité de Dieu, à la ville de Dieu, à la montagne sainte, la montagne de Sion.
Kwa maana na hivyo ndio iliambiwa kwetu, eti mmekuja kwenye mji wa Mungu, kwenye mji wa Mungu, kwenye mlima mtakatifu, kwenye mlima wa Sioni.
Qu'y avait-il sur la montagne de Sion?
Kulikuwa nini kwenye mlima wa Sioni?
La montagne sainte, la présence de Dieu, la et la parole de notre Dieu sont descendus là où
Kwenye mlima takatifu kulikuwa uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu na neno la Mungu wetu vishuka mahali kwenye Mungu alikuwa.
s'assirent devant
Nasi tuko hapa tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kwa nje,
extérieurement, dans une plaine, mais spirituellement, sur une haute montagne.
lakini kwa nje iko tuko, lakini tuko katika kiroho, tuko katika hali ya mlima wa juu, mahali kwenye ufunuo wa kiungu, mahali kwenye maneno ya Mungu yanaweza kufunuliwa na mawazo ya kiungu yanaweza kufunuliwa kwetu, inaweza kusikilikana.
Et où divine révélée. Nous avons parole dans
Tuliweza kusikia maneno ya nabii, ya malaika, tumeisikia,
nous y avons cru et nous
tuliamini na tuliweza kutoka.
pouvons demander, Seigneur, que nous donneras-tu en échange?
Nasi tunaweza kuuliza Bwana, utatupatia nini kwa mabadiliko kwa nyuma? Utatulipa nini? Petro aliuliza hiyo. Eti Bwana, tuliacha yote, utatupatia nasi tutalipwa nini?
Donneras-tu? Le Seigneur répondit,
Bwana alijibu eti kwa uzaliwa upya mtaweza kuhukumu makabila 10 na utakaa kwenye viti 12 na utahukumu kabila 12 za Israeli.
siégerai trône. Demandons
Sisi hatujue yeye Bwana atatufanyia.
le festin des noces de l'agneau.
Lakini heri wale wenyewe walioalikwa kwa karamu ya mwana kondoo.
Vivre en ce temps.
Lakini asante kwa Bwana kwa leo turuhusu kuweza kuishi kwa wakati huu.
De la même manière,
Unajua kwamba Mungu huyo mmoja alijifunua mahali kama hiyo.
a envoyé
Huyo mmoja aliyetuma malaika wake kwa Zekaria, aliyeonekana kwa Maria, aliyemtuma kwa wachungaji, aliyemtuma kwa Danieli.
qu'il a envoyé qu'il a envoyé à Daniel.
Wakati yote, wakati kitu fulani kilifanya kufanyika, huyo Mungu wa mbingu alikuwa akituma nabii wake, na alituma na malaika wake kwa nabii Branham, na akasema nimekuja kutoka kwa uso wa Mungu ili niweze kukujulisha yale yalipasha kufika.
Maintenant, n'est-ce pas quelque chose de glorieux?
Sasa ni si kitu cha kipekee cha utukufu.
Notre Dieu a regardé son peuple en grâce.
Mungu wetu aliangalia taifa lake kwa neema na akaweza kuona
Il a perçu notre misère. Il nous a secourus
unyonge wetu, akatusaidia kwa siku ya wokovu na akatupatia nuru ya jioni, ili tusiweze kuingia ndani ya giza, lakini tuweze kutembea katika utukufu, nuru yake.
le salut et nous a donné la lumière du soir, que nous n'entrions pas dans les ténèbres, que nous marchions la lumière.
Kwa maana yule anayemfuata hatatembea katika giza, lakini atakuwa na nuru ya uzima.
Mais aura de la vie. Dans les trois messages, nous lisons l'évangile éternel.
Ndani ya jumbe tatu ya wajumbe, eti habari njema ya milele, wanasema kwamba hukumu ya Mungu inahubiriwa Inatangazwa, nasema kuhusu
Disons que le jugement de Dieu est grande Nous lisons au sujet. Avez-vous tous bien noté de quoi il s'agissait?
Babiloni mkuu kupigwa muhuri kwa wachaguliwa.
Adore la bête et son
Unaweza kusoma hiyo mambo yote vizuri, na kama kusema kwamba yule anayekubali hiyo alama ya mnyama na kuweka muhuri wa mnyama kwenye nyuso yake ama kwa mkono wake, mshaka sikia hiyo katikati ya wainjilisti ama wa mambo haya? Hapana, hamwezi kuisikia. Na kama naifanya analeta mawazo yake binafsi. Lakini Mungu alikuwa na nabii wake wa wakati huu ambaye angeliweza kusema eti tazama mnyama, tazama hii ni picha, hii hesabu ya jina lake.
À quoi nous en tenir?
Na tunajua kitu gani kinahusu Mungu.
Je souhaite que
Asante, asante kwa Mungu ali hai, na tunahitaji ili kila mtu aweze kupokea hiyo nuru ya mbingu ili tuweze kutambua kwamba sisi sote msimamo yetu iko kwenye maneno yaliyofunuliwa ya Mungu, na kwamba tuliweza kusikia ya maneno ya malaika kwa wakati huu.
notre position et que nous avons la plupart des croyants
Waamini wengi wanasikiaka matafsiri juu
sur la parabole aujourd'hui,
kuhusu mfano ama kuhusu kitu fulani, na kisha wanarudi kwao wanasema, oh, ilikuwa ni tafsiri mazuri, eti nilikuwa bado kusikia hiyo mezali mkali kama hiyo.
jamais entendu est avancé,
Lakini bwana, ndugu na dada, usiku umesonga
s'est approché,
na usiku umefika kwa watu ambayo mtu hawezi kutumika.
prêté
Ni wakati imefika sasa, hakuna haweza kutafsiri mamezali kwa Mungu tunataka, lakini husu neno la Mungu kwa dunia hii. Watu wote wa Mungu waliopokea neema ya Mungu ambao aliyofanyizia neema ama agano kwa wakati wa kuweza kupokea neema na kuitambua, wanashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, Mungu aliye hai, na hakuna kingine cha kuweza kufanya.
il a fait alliance dans des rien d'autre à faire, tombé
Ile ilianguka juu yetu tu, sikufanya kitu fulani inaweza kuipokea.
et vous en plus, il nous a été donné,
Nanyi pia ilipewa tu kwetu, mambo haya ilipewa kwetu kutoka kwa Mungu. Sisi sote tuliweza tu kushangazwa tu kama vile wachungaji katika shamba. Tulikuwa kikaa tu mahali fulani, na kisha baadaye tukasikia muziki wa mbingu, na pale pale tukasikia nyimbo za mbingu na utangazaji ambaye ndiye Mungu alitupatia kwa wakati huu.
des chants. Avez-vous demandé cela?
Mshaka sikia, mshaka omba hiyo, mliweza kuomba hiyo, na mimi pia hapana. Mliweza kutafuta hiyo, hapana, na mimi pia hapana. Lakini wakati ilifika na Mungu akatupatia kwa neema, na sasa alitutembelea yeye anayepanda mbingu juu,
Et maintenant, il nous a visité. Lui qui vient d'en haut plutôt, agir aujourd'hui.
yeye anatoka juu kwa samahani, yule anatoka juu ili aweze kutumika pamoja na sisi, aweze kujionyesha kama vile ampendeza, na tuweze kufanya nyingine tofauti. Na tunashukuru na nyinyi pia tumesikia maneno ya malaika, tulishaisikia, tushakazisikia, tushakazisikia, tushakazielewa, tushakazipokea na tushakasikia yale ambayo Bwana anataka kutuambia kwa wakati huu, na hakuna kitu cha kuongezea.
Compris. Le message
Ujumbe ya Mungu kwa wakati huu haikufanyika ili tuweze kuizungumzia, ili tuweze kuletea mabishano ama tuweze kuleta ugomvi.
fait se dispute le fait encore.
Lakini pia yule anayefanya hivyo ni kusema hajaelewa kitu, hajashika kitu fulani na hajue kitu gani kinachohusu.
Est-ce que Marie, est-ce que quelqu'un a eu des discussions?
Maria ama mtu fulani aliweza kuleta mabishano kuhusu neno la Mungu?
Personne.
Hakuna mmoja.
Je suis là, elle a dit, je suis simplement la servante du Seigneur.
Alisema mimi ni mjakazi wa Bwana, ifanyike kwangu kulingana na neno lako.
Que ce soit notre attitude.
Iwe hali yetu hile vile vile. Hatutaweza kutambua yote, lakini tutaweza kuamini yote na tutaweza kuishi yote yale yote ambayo Mungu aliyotuahidi kwa wakati huu, na aliweza pia kututayarisha na yale aliyotayarisha kwa neema.
Et nous aussi préparés,
Mnaona kwamba hapa ndani ya kitabu cha mwisho cha Biblia haiko wainjilisti ama hubiri ambayo waliosema, lakini yote ilikuwa imetangazwa hapa ndani ya mbingu
pas des évangélistes exprimés dans le ciel. Oui, du ciel.
ama kutoka mbinguni, yale ambayo ilipasha kufika hapa kudunia. Na ni hivyo hivyo ndivyo ilipasha kuwa na hitaji huduma ya unabii, mtu wa Mungu
Avec Dieu.
ambaye anaweza kuwa na uhusiano pamoja na Mungu, ambaye angeweza kusema malaika wa Bwana anasimama kwa upande wangu.
C'est quelque chose de merveilleux.
Ni kitu cha hatari cha kimaajabu. Tunafurahi sana kuna kuweza kupata sehemu ndani.
Prendre part des scribes
Oh, kama vile waandishi wa wakati huo, eti Zakaria, ungeliweza kulinda hiyo kwa ajili yako wewe mwenyewe. Eti unafanya taifa liweze kuwa sana na shindikana hapa, kila mtu hasa anaizungumzia na kila mmoja anaizungumza mahali hii na mwingine anaizungumza mahali hii. Hasa kwa nini uliweza kuisema?
Eu la réponse, il a dit,
Lakini Zakaria alikuwa na jibu, alisema ndugu yangu mpendwa, singeliweza hata kuizuia. Ni yenye nguvu, iko hai na yenye nguvu katika moyo wangu. Yaani niliishi huko ndani.
pourtant vu,
Niliiona, nilikuwa pale, nilisikia yale aliyosema. Nilimwona alikuwa akisimama kwa kuume kwa madhabahu, wa madhabahu ya kuchoma kwa uvumba, na angeweza kushuhudia, alisikia, aliona Bwana Mungu alifanya ya mambo ya kiungu kwa wakati huu.
de l'autel, a fait naturel. Bénis ceux qui entendent,
Heri wale wanaosikia, wale wanaoamini, wale wanaojua, wale wanaoweza kupokea pia.
qui savent. Le Seigneur pouvait nous montrer
Kama Bwana anaweza kutuonyesha waziwazi
la bataille est livrée déjà.
kwamba vita imetayarishwa, kwamba ushindi shakafunuliwa, Roho wake anatawala katikati yetu, neno lake limeingia katika mioyo yetu, tushaka lipokea na tunaiamini kwa moyo wetu wote na nafsi yetu yote.
Est révélée. Dans nos cœurs, nous avons reçu croyons de tout notre cœur et de tout notre âme. Que nous reste-t-il à faire?
Kinachobakia kitu gani cha kufanya isipokuwa tu kuamini utukufu wake na kuweza kumshukuru Bwana?
À croire et le remercier. Tu as fait et en nous de grandes choses.
Umefanya mambo makubwa kwa ajili yetu na ndani mwetu. Ndio kushukuru Mungu.
Tu as encore faire de plus grandes choses encore.
Anaweza kufanya tena mambo mengine tena zaidi, ndiyo anaweza kuifanya tena, lakini ashaka fanya mambo makuu na yeye anaweza kufanya yote anaijua. Tunaweza kufurahi leo asubuhi kwamba Mungu anatuonyesha na mwanzo na mwisho ya neno lake kwa neema.
Les aboutissants,
Kwa wakati huu
il n'y a absolument pas d'incertitude, mais une certitude.
hakuna mashaka, lakini uhakika ya hakika ya umakini ya neno la Mungu, katika neno la Mungu, katika njia la Mungu na kanisa lake.
Dans les Où nous avons
Kwa hatua ambayo tunausonga mbele katika mpaka kwa mwisho, Mungu ataongoza
il est déjà
ataongoza hatua ya kila mtu, kwa maana Bwana anasema kwamba, kwa maana neno linasema kwamba Mungu anaongoza hatua za mwenye haki.
Nous sommes justifiés par la foi. Seigneur.
Tunashaka hesabiwa haki katika Bwana na anaongoza hatua zetu, anatupatia neema ya kuweza kupokea yale yote aliyotupatia,
Donne grâce de qu'il nous a accordé en ces derniers temps.
yale yote aliyotupatia kwa wakati huu. Atubariki,
Qu'il ouvre largement notre compréhension
afungue kuelewa kwetu, atupatie neema ya kuweza kuona hiyo yote mahali iliyo wazi na kuweza pia kuikubali.
le très bon. Religion
Ni kwa vema ili tuweze kusoma sisi sote Ufunuo tena upya na tuweze kutambua yale ambayo iliyoambia kwetu ndani na iliyokuwa nani aliyekuwa amesema hayo yote, nani aliyesema hayo yote.
était annoncé tout cela. Alors,
Tutatambua kwamba waziwazi kwamba tuliweza kusikia maneno ya malaika kwa wakati huu inayosema kwamba utangazaji wa mbingu ya yale ambayo inayokuwa inakaribia hapa karibu, na sio watu ambayo waliouleta kutoka seminari fulani, lakini ilitoka kwenye kiti cha Mungu kupitia huduma ya nabii wake kwa wakati huu.
l'annonce céleste est désormais imminent. Les hommes qui l'ont apporté Dieu, par le ministère de son à notre de tout notre cœur.
Na tunashukuru Mungu wetu kwa moyo wetu wote na nafsi yetu. Haleluya, amina.
Levons-nous.
Tusimame na tuombe.
Père céleste, nous te remercions de tout cœur pour présence et pour ta précieuse parole.
Baba uliye mbinguni, tunakushukuru kwa moyo wote kwa ajili ya uwepo wako na kwa ajili ya neno lako la damani na takatifu.
Que tu la fasses prononcer au ciel par la bouche d'ange, sur la terre,
Uwe umelisemea kupitia kinywa cha watumishi wako manabii kutoka mbinguni, ama pia kutumia watumishi wake manabii wako na mitume wako. Hilo lote ni neno lako, hiyo ni sauti yako, ni hai na ni ya nguvu, na hiyo inapenya mambo yote, inapenya mambo yote. Tunakushukuru kwa maana turuhusu kuishi kwa wakati huu.
Nous voyons
Tunaona kwamba unarudi katika Sioni
Sion avec beaucoup de salut et beaucoup de bénédictions
kwa na wokovu mingi na baraka nyingi kwa taifa lako, kwa ajili ya kurudishiwa kwa mambo yote, kwa kurudishiwa kwa yale yote ilikuwa imepotea, na kujulishwa kwa yote kwa kutoka kwa Mungu, na unuru na ujuzi na haki yote ile ya ujao kwa yale yote inayotayarisha, na kwamba sasa unaiweka katika matendo, Mungu wangu.
information totale maintenant. Même qu'à la première annonce, et ta gloire descendue sur cette terre, la dernière annonce, maintenant,
Na kama vile kwa utangazaji wa kwanza nuru yako na mwanga wako ikashuka hapa kudunia, na sasa pia kwa utangazaji wa mwisho nuru yako ilionekana hapa kudunia, kwa maana utukufu ya Bwana inangaa mahali kwenye neno lake linafunuliwa, na mahali kwenye Mungu anakuja anapokea yenyewe nampendeza, mahali kwenye anakuwa pale yeye mwenyewe, na mahali kwenye iko kunakuwa nuru, kunakuwa uzima, ubaraka na utukufu na shangwe na heri.
gloire du Seigneur, où ta parole Dieu lui-même, bénédiction de la gloire.
Haleluya!
À ton nom les ressuscités, les exilés,
Kwa jina lako la ajabu Bwana. Tazama wenye waliookolewa, waliopona, waliotoshwa, walioitwa kwa jina wa sauti yako wenyewe, walionunuliwa, wamerudia kwao.
à ton nom glorieux,
Oh, haleluya! Kwa jina lako la ajabu naombea wale wote ambao waliokuwa hapa leo asubuhi.
présent ici. Mon Dieu, nous ne pouvons le faire comprendre à personne.
Mungu wangu, hatuwezi kuelewesha hata mtu mmoja, lakini iko wazi kama vile mchana, iko ya utukufu, iko ya ajabu.
Clair comme Nous ne savons pas quoi dire.
Hatujue cha kusema.
Nous glorifions le nom
Tunatukuza jina la Bwana Mungu wetu ambaye aliyejionyesha mwenye nguvu na wa ajabu Kwa upande wetu, aliyefunua neno lake na mapenzi yake.
qui s'est montré Révélé et sa volonté. Loué et exalté soit ton nom.
Jina lako liweze kushukuriwa na kutukuzwa.
Alléluia.
Haleluya, haleluya, amina.
Alléluia. Amen.